Kiungoni Project ndio wauzaji pekee wa viwanja. Sasa wamekuja na hii. Jipatie kiwanja kwa shilingi milioni 2.5 chenye ukubwa wa futi 50 kwa 60 au kwa shilingi milioni 1.5 chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Viwanja vipo sehemu tambarare na huduma za kijamii kede kede kama vile shule, maji, umeme, hospitali, nyumba za ibada, barabara na kadhalika. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi mjini, ni kilomita chache kutoka Vikindu stendi. Au kwa mawasiliano zaidi piga namba 0774635762 au 0714552724 au 0747635763 na 0689885697. Epuka matapeli, nunua kiwanja na Kiungoni Project. Nyote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa, wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa wa ala alihi wa sahabatihi uli sidqi wassafa wa ba'd. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. Rehma na amani ziende kwa Mtume Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wasallam. Ndugu yangu unanitazama toka popote pale ulimwenguni, najua umewasha bando lako, umewasha data kwa sababu, na miongoni mwa hizo sababu ninaamini sio tu kupoteza muda, bali kujifunza. Unajifunza ili uweze kujua, kuongeza maarifa, na panapobidi kuchukua tahadhari kama yale unayojifunza nayo yanakugusa katika maisha yako, basi ili uweze kuchukua tahadhari au kuyapatia ufumbuzi. Pengine wewe ni miongoni mwa wahanga wanaosumbuliwa na matatizo kama haya au yanayofanana na haya, au una ndugu au rafiki au jamaa ambaye unajua anayo matatizo yanayofanana kama haya. Sasa siku ya leo sitaki nizungumzie ufumbuzi kwanza wa hayo matatizo. Ufumbuzi ni jambo la mwisho. Ndio maana hata unapoenda kwa daktari, kitu cha kwanza anachofanya ni kukuhoji. Kabla ya kitu chochote, anakuuliza unajisikiaje, unaumwa wapi, kuanza lini, na hapo panapoumwa ili kuwaje kuwaje. Hatua ya pili daktari ambayo anaifuata ni vipimo, sio kukupa tu dawa, ili athibitishe kwamba anachokidhania yeye baada ya kuchukua maelezo yako ndicho hicho. Anakuandikia vipimo vya aina mbalimbali, uende ukapime. Akishapata majibu ya vipimo, sasa ndo anakupatia ufumbuzi kwamba ripoti ya vipimo inaonyesha unasumbuliwa na UTI, unasumbuliwa na malaria, unasumbuliwa na kadha wa kadha, na dawa zake ni hizi. Ufumbuzi, uende ukajitibie. Sasa naomba tuende kwa hatua, kwa sababu hii ni afya na haipaswi kujaribiwa. Hakuna duka lolote duniani linalouza afya, kwamba ukipoteza umeipoteza, na umepoteza kitu cha thamani kubwa sana sana sana. Leo naomba nizungumzie chanzo cha matatizo. Ukishajua hiki chanzo cha haya matatizo, at least kama halijakupata, basi hata wewe unaweza ukachukua tahadhari namna gani ya kuweza kujikinga na haya matatizo, namna gani unaweza ukajilinda ili na wewe usiwe miongoni mwa wahanga watakaosumbuliwa na haya majanga. Riziki zimekuwa ni ngumu sana sana kwa baadhi yetu, illa masha Allah. Wapo wale ambao Mwenyezi Mungu anawaneemesha, hatukatai, lakini kwa wengi wetu riziki ni ngumu, tunajua. Inawezekana ikawa ni kadari ya Mwenyezi Mungu, anatupa mitihani na kadhalika, qadara Allahu wa ma shaa faala. Lakini pia tupo katika zama ngumu, tupo katika nyakati ngumu, tupo katika nyakati za uadui, unafiki na uzandiki.
Tupo katika nyakati za roho mbaya. Tupo katika nyakati ambazo kuonana na simba usiku kuna afadhali kuliko kuonana na adui yako. Tupo katika nyakati ambazo mtu halali, yupo radhi asacrifice usingizi wake akeshe, na anayemkeshea so anajikeshea yeye mwenyewe mambo yake yaende vizuri, anakukeshea wewe ili uharibikiwe. Siku hizi damu sio nzito tena kuliko maji kama ilivyokuwaga zamani. Siku hizi ndugu yako wa karibu unayemsaidia yeye ndo anaweza akawa adui namba moja kuliko mtu wa mbali ambaye wala hauna udugu naye wala urafiki naye. Ukaja ukasaidiwa na mtu mwingine kabisa ambaye hauna udugu naye kwa matatizo na madhila uliosababishiwa na ndugu wa damu ambaye pengine mlilala hata mfuko mmoja wa uzazi tumboni, hata mkanyonya ziwa moja. Nyakati ni ngumu, tunaumizana wenyewe kwa wenyewe sana sana sana. Sasa riziki imekuwa ni ngumu, na ugumu wa hiyo riziki wakati mwingine husababishwa na binadamu wenzetu kutufanyia hasadi, kutufanyia ubaya, kutufanyia sihiri, kijicho na kadhalika na kadhalika. Of course Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuelekeza baadhi ya dua, mathalan naudhu bikalimati llahi tama min sharri ma khalaqa, au naudhu bikalimati llahi tama min kulli shaitanin wahama wa min kulli ainin lama. Allah naye katika Qur'ani amesema bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul. Kuna dua mbalimbali za kuweza kujikinga na hayo matatizo ya hasadi na kadhalika na kadhalika. Lakini pia kuna lifestyle. Kuna lifestyle ambayo wewe unaweza ukaishi ika-attract, ikavutia, ikamrahisishia adui yako kukudhuru kwa njia nyepesi sana sana sana. Kwa mfano, hasa sisi wenye kipato cha chini ambao wengi wetu tunaishi katika majumba ya kupanga, majumba ya watu mchanganyiko. Huyu katoka kule, huyu katoka kule, huyu kaja na lake, yule kaja na lake, hatujuani, tumekutana tu katika nyumba moja, tunaishi kiujirani mwema, lakini kila mtu ana la kwake moyoni. Unapofua nguo yako ya ndani au unapofua nguo zako kwa ujumla ambazo ndani yake zina mchanganyiko wa nguo zako za ndani, unachukua zile nguo unazianika nje. Unapoanika nje, unaanika na zile nguo zako za ndani nje katika kamba, sehemu ambayo mtu yoyote anaweza akawa na access ya kuchomoa nguo yako wewe bila ya kuonekana, akaenda akafanya chochote anachojisikia. Naomba nikwambie, nguo ya ndani ni miongoni mwa silaha kubwa sana ambayo ikiingia katika mikono ya mshirikina inaweza ikakusababishia matatizo mengi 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 sana katika afya yako, hata na maisha yako, hata na ndoa yako. Leo hii tunavyozungumza, kuna watu wamefungwa uzazi, mahospitali kamaliza, vipimo vyote kamaliza, maspecialist kamaliza, magynecologist kamaliza, kote huko anaambiwa upo sawa na hauna shida. Akasema hapana, daktari kamshauri, pengine tatizo lipo kwa mwanaume sio kwake. Akamchukua na mwanaume tena kwa kumlazimisha, twende tukapime, mimi nimeonekana sina tatizo, pengine unalo wewe. Na mume naye kaenda kapima, madaktari wamemaliza, wote wawili hawa wapo sawa, lakini miaka inaenda hawapati mtoto. Wanajiuliza, kalenda tunaifuatilia vizuri sana, mzunguko wangu wa ada upo sawasawa kabisa, mahospitalini vipimo vyote, ripoti zinasema nipo sawa kabisa, tena mimi na mume wangu wote tupo sawa kabisa, kwa nini sishiki mimba? Kuna watu leo hii tunavyozungumza wamefungwa uzazi kwa kutumia nguo tu ya ndani ambayo ulifua ukaianika nje, mwenyewe unaona mazoea, na mwingine mwenyewe unasema hapana, ili iweze kupata jua, ili niweze kuua virus, vile vijidudu visije vikanisababishia fangasi na kadhalika na kadhalika. Ikapitiwa na mtu mbaya, akaenda akafanya vya kufanya, akakufunga uzazi. Mwaka wa 6 leo hupati mtoto kwa sababu ya kitu kidogo tu ambacho pengine ungekichukulia tahadhari, ukasema hapana, nguo yangu ya ndani haianikwi nje, nguo yangu ya ndani nitaanika ndani. Kabla ya kuivaa, nitakapotaka kuivaa nitainyosha pasi kwa moto mkali ili kuweza kuua vijidudu. Piga pasi hata lisali zima, ua vijidudu.
Jihakikishie zile virus zimekufa, halafu ivae. Unajihakikishia usalama wako wewe kwa ajili ya afya yako. Leo hii tunavyozungumza, kuna watu wametengenezewa kwa njia za kichawi, njia za sihiri, mauvimbe tumboni, uvimbe katika via vya uzazi, uvimbe katika mfuko wa uzazi, anashindwa hata kubeba mimba. Uvimbe ambao kashaenda hospitali, ultrasound imeonyesha ana uvimbe, daktari akamshauri afanyiwe operation, kafanyiwa operation, mwezi wa 3 uvimbe umejirudia tena, akarudi tena hospitali, daktari akamfanyia tena operation, karudi nyumbani, mwezi wa 4 uvimbe umejirudia tena. Anajiuliza, uvimbe huu ni wa aina gani usioisha, mbona unakatwa? Inakuwaje uvimbe huu unaota tena? Kwa nini haliponi hili jambo? Nguo ya ndani ambayo laiti kama ungechukua tahadhari ukaianika ndani badala ya kuianika nje, basi ungeweza kujinusuru na haya matatizo. Leo hii kuna watu hata wanaposhiriki na waume zao, wanapokutana kimwili na waume zao, hawasikii ladha ya aina yoyote ile. Chanzo ni nini? Pengine miongoni mwa vyanzo ilikuwa ni nguo ya ndani ambayo aliifua akaianika nje, mbaya wake akapita akaiona ile ni nguo ya fulani, akaichukua akaenda akaifanyia masala ya kishirikina. Leo hii hata kuna akina baba ambao hawawezi kushiriki ipasavyo tendo la ndoa. Nguvu zao za jimai zimeshuka ghafla tu. Anaenda anapimwa hormonal imbalance hospitali, naonekana hormone zake zipo sawa, testosterone zipo sawa, so kwamba estrogen ipo juu sana, hapana, homoni zake zipo vizuri. Ghafla anashindwa kushiriki na mkewe tena. Angalia mwingine unakuta, na kesi hizi tumeshazipata sana, mwingine anakwambia ninapokutana na mke wangu nashindwa, lakini nikienda kujaribu kwingine naweza. Nikikutana na mke wangu siwezi, nikienda kujaribu kwingine naweza. Kwa mtu asiyekuwa na maarifa anaweza akadhani au akamhukumu mke wake moja kwa moja kwamba mke wangu ana jini mahaba, ana ashiqul jini, anayenisababishia mimi nishindwe kushiriki naye. Hapana, sio wakati wote mwanamke anakuwa na matatizo. Wakati mwingine ni wewe tu mwenyewe. Pengine ulifua ukaanika nje, akaipitia mtu akaenda akakuharibu, au pengine ulishawahi kuwa na mahusiano na mtu, na hizi kesi nazo zinatokea. Upo na mahusiano na binti, unamwahidi kumuoa, alafu binti yule haumuoi tena. Mwingine mpaka ulishawahi kuishi naye, mwingine mpaka ushawahi kuzaa naye, haumuoi, unaenda unamuoa binti mwingine. Yule binti wa kwanza anasononeka, anakwenda kwa mganga wa kishirikina, mganga anaagiza niletee nguo yake ya ndani. Kwa kuwa alishawahi kuishi na wewe muda mrefu, ana baadhi ya nguo zako, anachukua nguo yako ya ndani anaipeleka kule, inafanyiwa sihiri, inafanyiwa ubaya, wewe huku mambo yanaharibika. Tuchukue tahadhari sana. Dada zangu mnaopenda kuazimisha nguo, anakuja shoga yako, pengine kaliona baibui zuri, kaliona gauni zuri, kaona nguo nzuri umeivaa, viatu vizuri, anakwambia rafiki yangu ni azime, nataka niende shughulini, au leo nina mtoko, au leo nina kadha wa kadha wa kadha, na mimi niende nikapendeze, nionekane mtu katika watu. Wewe kwa kuwa ni rafiki yako, mmeshibana, unamwamini, siri zako zake, zake zako, unaona hapana, namnyimaje shoga yangu, namnyimaje rafiki yangu, atanifikiriaje? Unaingia kabatini, unatoa nguo yako kwa moyo mkunjufu na kwa moyo mmoja unampa rafiki yangu, hii nenda kavae na wewe upendeze. Kumbe yule rafiki yako ndio adui yako namba moja. Yule rafiki yako ndio adui yako namba moja. Anaichukua ile nguo, anaipeleka nzima nzima kwa mganga wa kienyeji. Wewe si nyota yako inang'aa, wewe si mambo yako yanaenda. Pengine vile ambavyo wewe unaishi kwa mapenzi na mumeo, yeye hajaolewa bado, hana mume na hapati mume wa maana, roho inamuuma. Pengine hizo riski ndogo ndogo ukifanya biashara unapata, roho inamuuma. Pengine nyota yako inavyong'aa, unavyothaminiwa na watu, unavyopendwa na watu, ukiomba msaada watu wanakukimbilia kukusaidia, yeye roho inamuuma. Kwa nini yeye apate? Kwa nini yeye apate mwanaume wa maana? Kwa nini yeye apate watoto wa maana? Kwa nini yeye apendwe sana na watu? Yeye ana jambo gani la ajabu zaidi? Roho inamuuma vile ambavyo Mwenyezi Mungu amekujalia ile haiba ya kupendwa na kuthaminiwa na watu.
Anaichukua ile nguo yako, wewe unampa kwa moyo mmoja, yeye anaichukua anaipeleka kwa mganga wa kishirikina, inafanyiwa sihiri. Au sio lazima aichukue nguo, hata akichomoa uzi, si ni nguo ambayo ulishawahi kuivaa, ilishawahi kugusa mwili wako. Anachomoa uzi, anaupeleka kwa mganga wa kishirikina, anakuharibu, anaharibu nyota yako, anaharibu kila kitu chako. Unakuta ghafla unaanza kupambana na mumeo, unaanza kufarakana na mumeo, magomvi yasiyokuwa na maana, jambo si jambo, amani ndani ya nyumba inapotea. Unakuta ghafla riziki zinaanza kuwa ngumu, kama ni biashara wateja hawaji tena, na wanaokuja hawanunui, wanaishia kuuliza. Unakuta ghafla we huthaminiki kazini, bosi ulikuwa unaenda naye sawa, alikuwa anakupenda, lakini ghafla bosi ameanza kuwa mkali mpaka unashangaa ni nini. Ukiangalia nimemkosea nini, hauna chochote ulichomkosea. Kila unapokwenda we unanuka, hauthaminiki, mambo yako yanaanza kuharibika. Sisemi msiazimane, azimaneni kwa tahadhari. Nguo inaporudi, ukishamwazima mtu, ifue. Tena ifue kwa maji ambayo umeshayasomea muawadhataini, kul a'udhu birabbil falaqi, kul a'udhu birabbin nasi. Umemwazima mtu, lakini una mashaka kwamba inawezekana kule ilipokwenda ikarudi sio salama, ifue hata kama imerudishwa ikiwa safi. Kabla ya kuifua, chukua maji yasomee kul a'udhu birabbil falaqi mara tatu, kul a'udhu birabbin nasi mara tatu, changanya na maji ya kufulia, ifulie. Miongoni mwa matatizo mengi sana tunayokumbana nayo wakati mwingine kutokana na lifestyle tunazoishi. Ndio maana tunatakiwa sana, hasa katika karne hizi ambazo humjui mbaya wako nani na mwema wako ni nani, tunatakiwa tuishi kwa tahadhari sana sana sana. Nakuhusieni na yosia nafsi yangu, Mwenyezi Mungu atuongoze. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kiungoni Project ndio wauzaji pekee wa viwanja. Sasa wamekuja na hii. Jipatie kiwanja kwa shilingi milioni 2.5 chenye ukubwa wa futi 50 kwa 60 au kwa shilingi milioni 1.5 chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Viwanja vipo sehemu tambarare na huduma za kijamii kede kede kama vile shule, maji, umeme, hospitali, nyumba za ibada, barabara na kadhalika. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi mjini, ni kilomita chache kutoka Vikindu stendi. Au kwa mawasiliano zaidi piga namba 0774635762 au 0714552724 au 0747635763 na 0689885697. Epuka matapeli, nunua kiwanja na Kiungoni Project. Nyote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.